Kamisheni ya Umoja wa Afrika AU mwishoni mwa juma hii inatarajia kupata kiongozi mpya. Hii itakuwa ni tamati ya uongozi wa aliyekuwa mwenyekiti Moussa Mahmat Faki ambaye amefanya kazi kadha wa kadha. Kinyang'anyiro chenyewe kimewavutia watu watatu akiwemo Raila Amolo Odinga kutoka Kenya ambaye amepiga kampeni na kuonekana kuungwa mkono na mataifa kadhaa hasa yale ambayo yapo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini kando yake yupo Mohamed Yusuf kutoka Djibouti ambaye na yeye ameonekana kunogewa na nafasi hiyo. Lakini mtu mwingine ambaye anawania nafasi hiyo ni Richard Randriamandrato wa Madagascar. Hawa watatu watachuana wikendi hii kuamua nani atakuwa mrithi wa nafasi ya Moussa Mahmat Faki. Je, Kamisheni ya Umoja wa Afrika ina umuhimu gani? Kwa nini watu wachuane katika kuwania nafasi hiyo huku akipiga upatu kwenye nchi kadhaa kuomba kuungwa mkono? Tutalimulika hilo kuangazia umuhimu wake. Mimi naitwa Nurdin Selemani, yangu matumaini umekuwa na siku njema. Lakini studio tumemwalika Omar Mjenga, yeye ni mwanadiplomasia mbobezi, lakini pia mtendaji mkuu wa kituo cha sera za kimataifa. Karibu sana.
Asante Nurdin.
Kwema.
Asante sana.
Kuna wengi wanaweza wakawa wanajiuliza hii kamisheni ya Umoja wa Afrika ni kitu gani, kwa yule ambaye haelewi ukampitisha kwa uchache tu akapata faida yake.
Kamisheni ambayo inaongozwa na mwenyekiti ndio chombo, ndio nafasi kubwa au chombo kikubwa katika Umoja wa Afrika. Na mle ndani zipo kamisheni zingine ambazo katika uchaguzi huu tarehe 12 mpaka 13 wataanza kuchaguliwa wale makamishina.
Kesho manake.
Sasa mwenyekiti wa kamisheni ni mtu mzito, ana uzito wake.
Okay.
Na kuna kipindi ilikuwa ni mjadala awe ni mtu wa aina gani. Kama unakumbuka, nadhani mwenyekiti wa kwanza alikuwa ni rais mstaafu, na waliofuata wengine hasa hasa ni watu waliohudumu katika nafasi ya waziri wa mambo ya nje. Katika ule upeo, hawa ni watu wanaoijua dunia vizuri sana, ni watu wanaoijua bara la Afrika vizuri sana. Kwa hiyo nafasi hii ni nafasi, kwa namna nyingine unaweza ukasema ni kama rais wa Afrika. Maana uratibu wa shughuli zote za kamisheni yenyewe na Umoja wa Afrika unafanywa chini ya mwenyekiti. Kwa hiyo sio nafasi ndogo, na umesema vizuri, imevutia watu watatu ambao wote ukiwatizama wazito. Jirani yetu Raila Odinga amekuwa waziri mkuu mstaafu Kenya, lakini amekuwa waziri wa ujenzi kwa muda mrefu sana. Lakini usisahau pia alikuwa nadhani mwenyekiti wa kamisheni ya miundombinu kule kule Umoja wa Afrika.
Ndani ya Umoja wa Afrika. Yeah.
Kwa hiyo ni nafasi ambayo ni nafasi kubwa katika huu Umoja wa Afrika. Na ikumbukwe kwamba katika mkutano wa Umoja wa Afrika ambako wakuu wa serikali na nchi wanakutana, mwenyeji wao ni huyu mwenyekiti.
Okay.
Kwa namna nyingine unaweza ukasema huyu ni rais mwenzao, lakini katika level ya bara la Afrika.
Okay.
Na nisema mwenyekiti ndio mkuu wa hizi jumuiya za kanda. Maana kumbuka katika Umoja wa Afrika tunazo zile kanda zinazo report kule juu kwa mwenyekiti ambako ni Umoja wa Afrika.
Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza sasa, tupo na huyu mwenyekiti wa kamisheni na umetoa hizo uzito ambao anao katika nyakati ambazo juzi tumemshuhudia amekuja katika mkutano ambao ulikuwa na lengo la kusaka amani kwa nchi kule mashariki mwa DRC. Yeye anaingia kama nani?
Umeuliza swali zuri sana, na nadhani alialikwa na Rais Ruto. Sasa mwingine anaweza akauliza Rais Ruto anamwalika kama nani?
Mwenyekiti wa EAC.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Angeweza pia kualikwa na Rais Mnangagwa ambaye ni mwenyekiti wa SADC.
SADC.
Lakini kwa sababu hakuna competition ya kualikana, kwa hiyo mmoja akishaalika inatosha. Unaona umuhimu wake kwamba katika mazungumzo yale ya SADC EAC yanayozungumzia mgogoro unaoendelea mashariki mwa Kongo, kamishna, mwenyekiti wa kamisheni ni lazima awepo. Kumbuka katika kule kamisheni yenyewe kuna kamisheni ya amani, ulinzi na usalama ambayo nadhani Tanzania sasa hivi ndio tunaongoza.
Na usalama. Troika.
Sio Troika, nazungumzia kule African Union.
Afrika.
Peace, Security and Council, and Security Council. Ile ndio inashughulika na matatizo yote ya migogoro.
Mambo ya amani na migogoro.
Kwa hiyo mwenyekiti kualikwa pale ilikuwa ni sahihi kabisa. Sasa wapo wengine waliandika, niliona wanasema kwamba aliambiwa aondoke. Sasa kama kweli ilitokea, nadhani ilikuwa ni a diplomatic mistake. Na ndio maana baadaye aliambiwa arudi, lakini nadhani alishaondoka kwenye eneo la mkutano. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana.
Umekuwa ukifuatilia uchaguzi wenyewe na ni uchaguzi muhimu sana, watu ambao wanafuatia siasa za kimataifa na ambazo zinahusiana zaidi na jumuiya hii ya Umoja wa Afrika AU. Ukipiga darubini wagombea hao wote watatu, uzania wao ukiwaangalia, wapi unaweza ukasema kwamba hii inaweza ikawa ni turufu bora zaidi kulingana na majukumu na mahitaji ya sasa la bara la Afrika?
Labda ungeanza kuuliza hayo mahitaji ni yapi, ili tuanze kupima nani anayaweza.
Okay.
Na kidogo tuligusia pale wakati wa taarifa ya habari. Ukitizama ajenda kubwa toka mwanzo, wazee wetu kina Mwalimu Kwame Nkrumah walivyoanzisha the OAU, nia ilikuwa ni kuwa na integration kwa maana ya umoja wa Afrika, na ilitegemewa tutakuja kuwa na ule umoja, kwa maana kwa Kiingereza unasema ni United States for Africa, kwa maana kuwa na nchi moja inaitwa United States of Africa. Na pale kulikuwa na tofauti kwa waasisi. Wapo waliokuwa kwenye Monrovia Club, kina Mwalimu anasema tusiende haraka haraka, twende taratibu, step by step.
Taratibu.
Lakini Kwame yeye alisema hapana, twende moja kwa moja kwenye huu muungano. Na mtakumbuka mwaka 1997 Mwalimu alivyokwenda Accra, nadhani zilikuwa sherehe za miaka 50 ya uhuru wa Ghana. Aliomba samahani kwa wananchi wa Ghana kwamba nadhani mimi nilikosea na wenzangu, na Kwame was right. Sasa hivi tungekuwa na kitu kinaitwa United States of Africa.
United States of Africa.
Sasa majukumu ya bara hili yako mazito sana. Ile kazi unapoiomba nadhani pia ujipime, na naamini hao watatu wamejipima. Hili ni bara ambalo limekuwa likionyeshwa kwamba ni bara lenye njaa, ni bara lenye vita, ni bara lenye giza, ni bara lisilokuwa na miundombinu. Maanake kuna kipindi nakumbuka tulikuwa tukitaka kwenda Cameroon, lazima uende Paris, uchukue ndege ya Air France uende Cameroon.
Yeah.
Sasa sisi wenyewe ndani ya bara hili hatuwezi kuconnect.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kutizama huyu mwenyekiti wa tano anayekuja. Ni bara ambalo tunaambiwa magonjwa makubwa makubwa yapo Afrika. Ni bara ambalo huko nje wanatuona labda watu idadi kubwa hawakwenda shule. Illiteracy ile ni kubwa. Ni bara ambalo hatuna miundo mbinu ya kuaddress disasters. Disasters kwa Kiswahili ni majanga.
Majanga.
Hatuna mpaka tuombe misaada nje. Kwa hiyo mwenyekiti huyu anayekwenda lazima ajue kwamba ana kazi kubwa. Lakini kikubwa ni bara ambalo kweli bado lina migogoro. Sasa ambako hakuna amani, hakuna usalama, unategemea vipi maendeleo yawepo? Kwa hiyo mwenyekiti huyu ajue anayo jukumu kubwa sana. Aanze na mashariki mwa Kongo, na ndio maana Moussa Faki alialikwa hapa. Tuna matatizo sasa hivi Darfur pale haijakaa sawa, lakini Sudani yenyewe nimeona leo kwamba wataunda serikali ya kijeshi kujiandaa katika kuunda serikali mpya ya kiraia Sudan.
Kwa muda mrefu.
Ukienda Afrika ya Kati mambo sio shwari. Ukija ishu ya umaskini, swala la umaskini, Nakumbuka wakati tunaanza zile MDGs mwanzo za 2000 mpaka 2015, kabla ya hizi tunazoziita SDGs.
15. Yeah.
Utakumbuka pale tunazungumzia kuondoa umaskini kwa nusu, kipindi kile tunasema ikifika 2015, lakini halijawezekana. Sasa ukitizama nchi maskini, tunasema Afrika ni bara ambalo lina nchi ambazo hazijaendelea nyingi kuliko bara lingine. Sasa huyu mwenyekiti alifahamu hilo,
Okay.
anayo kazi kubwa sana. Sasa nigusie lile la amani na usalama.
Yeah.
Niligusa pale kwamba kuna kipindi tukiwa pale New York kwenye Security Council, rais wa UN Security Council alikuwa ni Gabon.
Okay.
Omar Bongo. Ali Bongo.
Ali.
Omar babake, Ali Bongo. Madam Clinton akamuuliza, Mr. President, mna ajenda gani nyinyi wa Afrika huko na your former colonial masters, wakoloni waliowatawala? Nilifurahi jibu alilolitoa Ali Bongo. Akamwambia sisi sasa hivi tunataka kuiondoa ajenda ya Afrika kutoka kwenye Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hiyo ina maana gani? Tuondokane na milio ya risasi, kwa sababu pale Security Council kikubwa kinachozungumzwa ni vita, migogoro. Sasa bara la Afrika linakuwa ni ajenda kubwa kwa sababu kuna vita nyingi sana ndani ya Afrika. Kwa hiyo mwenyekiti mpya huyu atambue kwamba tunahitaji amani mashariki mwa Kongo. Na amani ya mashariki mwa Kongo sio jambo dogo sana. Kongo imepakana na nchi nyingi, tukiwamo sisi.
Yeah.
Kama Kongo haikuwa sawa, haina usalama, sidhani kama Tanzania tuko salama. Nilikuwa nasoma takwimu, nadhani Rwanda na DRC ni watumiaji wakubwa wa transit cargo hapa bandari yetu ya Dar es Salaam.
Ya Dar es Salaam. Yeah.
Sasa kama huu mgogoro haukuwa addressed, nadhani sisi kiuchumi tunaathirika sana, lakini kiusalama pia. Kwa hiyo mwenyekiti kama ni mzee wetu Raila, kama ni Yusuf, kama ni Richard James, afahamu hilo kwamba ana kazi kubwa sana. Sasa anafanyaje? Anahitaji ushirikiano.
Of course.
Anahitaji ushirikiano kutoka kwa wakuu wa nchi na serikali, anahitaji ushirikiano kutoka hizi jumuiya za kikanda ili aweze kutimiza hayo malengo. Ukitizama Agenda 2063 ya Afrika, Umoja wa Afrika, kuna malengo 7 pale.
Yeah.
Kati ya lile lengo ni kwamba tunahitaji Afrika yenye sauti duniani. Kwa mfano sisi kwenye CIP, Kituo cha Sera za Kimataifa Afrika, lengo letu kubwa ni kwamba tunaitaka Afrika ambayo ikizungumza inasikilizwa. Tunaitaka Afrika ikisimama kama bara inakuwa na sauti moja. Unfortunately sisi wa Afrika wenyewe kwanza hatuaminiani, halafu we don't keep our promises. Yani
Utekelezaji wa ahadi.
tukifika kwenye kuitetea bara ni rahisi kumgawa Mwafrika.
Kila mmoja anabaki na njia yake.
Nakumbuka kipindi fulani pale General Assembly New York, maana mimi nilikuwa in charge wa General Assembly. Tumekubaliana kwenye mkutano wetu wa Afrika, African Group, kwamba sisi tunakwenda na msimamo huu. Sasa yule aliyepewa jukumu la kutoa msimamo wa Afrika alivyonyanyua akasema mtu wa kwanza kumpinga ni Benin. Ni nchi ya wapi?
Ni Afrika.
Afrika. Kwa hiyo lazima tuwe kama inavyosema African Union, unity, tuwe wamoja, sauti moja ya Afrika. Siku tukiwa sauti moja, nadhani dunia itatuheshimu.
Kwa mtazamo wako, ukiwaangalia wagombea wote watatu, nini kinaweza ikawa ni ajenda ama swala ambalo likaamua nani aweze kuwa mshindi?
Nimetizama CV zao, zimeshiba wote watatu. Alafu nimetizama kwa Kiingereza tunasema vision, yani mitizamo yake kama atashinda ni nini atakifanya akiwa mwenyekiti. Nikiri kwamba wote ni kama wanafanana.
Na ukiwa very smart utajua wanafanana kwa sababu wamerudi kwenye agenda 2063. Ndio wametengeneza vision yao. Mzee Raila ana sifa zake.
Okay.
Ameshakuwa ndani ya commission yenyewe. Ameshakuwa waziri mkuu. Anawajua wenziwe. Ukimtizama Yusuf Ali amekuwa waziri wa mambo ya nje wa Djibouti toka 2005.
Yeah.
Nadhani tunazungumzia miaka mingapi? Karibu 20.
20.
Waziri wa mambo ya nje. Sisi hapa Tanzania waziri wa mambo ya nje anayeongoza mpaka sasa Ni Rais Kikwete.
Dr. Kikwete. Miaka 10.
Akifuatiwa na marehemu Bernard Membe. Hakuna wengine wamesave close to that.
Kwa kipindi kirefu, yeah.
Na utakumbuka ile miaka 10 ya Kikwete kwenye TV ukisikia Wizara ya Mambo ya Nje unaona sura ya Kikwete. Kwa hiyo huyu mtu miaka 20 anao uzoefu. Kumbuka miaka 20 amekuwa akiattend mikutano ya Umoja wa Afrika.
AU. Yeah.
Kwa hiyo anawafahamu watu wanaenda kufanya nao kazi. Ukimtizama James Richard kutoka Madagascar, naye ni mtu amekuwa waziri wa mambo ya nje, ana uzoefu wake. Sasa ni nani atashinda? Nimeona kuna mtu mmoja ametweet kwenye X. Anasema mpaka sasa Raila Odinga anaungwa na nchi karibu 24.
Okay.
Akaziorodhesha zote pale. Sasa nikasema kama anaungwa nchi 24 basi yeye ndio mshindi.
Ashashinda.
Kama kweli taarifa ile ni ya kweli.
Kweli.
Maana tuna nchi nadhani 54.
54.
Sasa kama ana 24, Sasa wale wawili wakigawana, maanake lazima yule wa Madagascar atapata kura zake na huyu wa Djibouti atapata kura zake.
Zimebaki 30.
Kwa hiyo kama kweli anazo kura 24 na nchi 24 zinamsupport, tukienda kwa sababu tunakwenda kwenye demokrasia, kwenye ballot, basi unaweza ukasema mpaka sasa mshindi ni Raila. Tusubiri tarehe 15.
Swala la umri, kuna kama ulivyosema X, kumekuwa kuna mijadala, wengine wanaona kwamba hii nafasi sio sasa ya mtu kama mstaafu hivi anakwenda kumalizia malizia wakati wake, wanataka mtu ambaye kidogo awe active, na hiyo ndio ambayo wakati mwingine kuna watu ambao wanasema huenda ikampa kidogo wakati mgumu mzee Raila kuweza kujinadi mbele ya wenzake wengine wawili ambao wanawania, ambao yeye ana miaka 80 lakini wenzie wapo huku chini ya miaka 59 60 hapo wanacheza hapo. Na wewe unalipa upato wa namna hiyo swala la umri katika kinyang'anyiro kama hiki?
Mimi umri sio tatizo, ungeuliza labda afya. Kwa sababu kama mtu anaweza kuwa na umri mkubwa lakini afya yake nzuri, why not? Kwa nini simpe? Trump sasa hivi amekuwa rais wa 47 mara ya pili sasa. Ana umri gani? Nadhani ana umri mkubwa, nadhani wanalingana na Raila. Tuseme afya, wote wana afya nzuri. Mimi sio daktari, lakini ukiwatizama wote wana afya nzuri. Na sijui sheria za uchaguzi kama wanatakiwa kutupa taarifa za afya kama ilivyo Marekani, kwamba mgombea alete taarifa yake ya afya. Sijaona hiyo, lakini ukiwatizama wote wana afya nzuri. Kwa hiyo mimi sidhani kama umri ni tatizo. Hilo la kwanza. Lakini kama kweli ana nchi 24 zinamsupport, na naamini hata Tanzania ikiwamo, maanake huyu ni mwenzetu ndani ya East Africa.
Jirani yetu.
Kwa hiyo hatukutizama umri. Kwa hiyo mimi sidhani kama umri ni tatizo. Na wakati mwingine umri ni uzoefu. Ni uzoefu mkubwa sana. Amekuwepo kwenye siasa za Kenya, amekuwepo kwenye kamisheni yenyewe, amefanya kazi pale. Kwa hiyo sidhani kama ni shida, lakini kama ana afya nzuri mimi sioni tatizo.
Wengi wanaona kwamba AU ni kama sasa hivi haina makali sana. Si ile ambayo ilikuwa ikisimama ikisema wakati ule tunakumbuka kina Dr. Salim wapo na nguvu ambao walikuwa naye wakisema hata ndani ya migogoro ya Afrika, ulikuwa unaona kwamba kweli kuna sauti imetoka kwenye mamlaka.
Uko sahihi. Mzee Mwinyi aliwahi kusema kila kitabu na wakati Zama zake.
Kila zama zake.
Kabla sijaja hapa nilikuwa nazungumza na rafiki yangu, kaka yangu Ami Mpungwe. Nikamwambia nimeona video ya wazee wetu wale kina Kenneth Kaunda, Samora Machel, Robert Mugabe, Julius Nyerere, walikuwa wanakuja Dar es Salaam, wanaingia ile Kilimanjaro ya zamani. Mkutano unafanyika pale.
kuhusu ukombozi wa Zimbabwe. Unawaona wale wazee wako serious on serious issues. Hawataki kuwakilishwa na mtu. Wanafika wenyewe kwa sababu jambo lenyewe ni jambo muhimu sana. Huwezi kumtuma makamu, huwezi kumtuma waziri mkuu. Nikamwambia juzi tulikuwa na mkutano wa SADC na EAC. Roughly pale ni kama marais 23. Maana ukichanganya 16 na wale 8, kuna wawili wanaapia kote, ni kama 23, 22.
16
Na swala lenyewe lililokuwa linajadiliwa ni swala serious la amani mashariki mwa Kongo.
Nyeti sana.
Lakini tizama mahudhurio yalikuwa vipi. Kwa hiyo tuanzie hapo kwamba mambo yamebadilika. Na ni kutumia fursa hii kusema kwamba jamani, viongozi wetu wa sasa, kama kweli tunataka tuifanye African Union, hizi jumuiya za EAC, SADC, COMESA, IGAD ziwe ni serious na zikawa na impact kubwa, ushiriki wao ni muhimu sana. Kumbuka msemaji mkuu namba 1 wa nchi ni rais. Na maamuzi yanapofanywa pale, waziri mkuu atampigia rais, hapa kuna hiki kinataka kuamriwa, nisimame na msimamo gani? Lakini angekuwepo yeye mwenyewe, manake hana haja kuconsult. Ataconsult wataalamu wake, lakini yuko pale, atatoa maamuzi.
Pale.
Sasa tunahitaji African Union ya namna hiyo. Mwaka jana au mwaka juzi walifanya mkutano wa FOCAC Beijing. Kidogo this time nimeona marais kutoka Afrika karibu wote walikwenda.
Walikwenda.
Kutakuwa na mkutano wa African Union Addis Ababa. Kidogo nao wanajitahidi kufika. Kwa hiyo African Union ya zamani ile OAU, kidogo mimi nakubaliana na wewe kuna mabadiliko, lakini sasa ni sisi wenyewe, watu ni wale wale, kwa maana ya kwamba tunao watu waliofanya kazi na wazee hao walioondoka, wana skills bado. Ni kuwa serious kwa mambo serious.
Wakati wetu tunatukimbia sana Mjinga, neno lako ni nini sasa kwa wale ambao wanafuatilia mambo haya ya AU na umuhimu wake hasa katika kipindi hiki cha kinyang'anyiro cha kumpata mwenyekiti wa kamisheni ya AU?
Kubwa ni kwamba kwanza mimi wagombea wote watatu wafahamu kwamba Afrika na Waafrika hatutaki kusikia Afrika ya milio ya risasi. Waliwahi kuchukua uamuzi kwamba silencing the guns, kunyamazisha mitutu ya bunduki. Tungependa hilo. Na viongozi wetu, kama tunazungumzia umoja, unaupataje umoja huo kama wewe uelewani na mwenzako jirani? Sasa hivi zipo taarifa kwamba Rais Hichilema na Mnangagwa hawaelewani na wako kwenye SADC. Umemwona Rais Tshisekedi hakuweza kuattend ile summit ya kwanza ya EAC na hakuweza kuattend iliyofanyika Lusaka. Hii amemtuma waziri mkuu, lakini akaattend kwa Zoom. Hii ina maana gani? Labda kuna mtu hataki kukutana naye. Kwa hiyo ndani humu wenyewe viongozi hatuelewani. Sasa tunapozungumzia umoja wa Afrika, United States of Africa, tunaingiaje kwenye unit wakati hatuelewani sisi wenyewe? Kwa hiyo niseme kwamba chanzo cha umoja lazima kianze kwenye nchi moja moja. Jirani na jirani wa karibu na mbali, tuelewane. Tukisonga kule juu tunakuwa tumeshikamana kama kitu kimoja. Juzi nimemwona Rais Ruto akisema hatuhitaji mipaka hii hapa Afrika Mashariki, hatuhitaji mipaka. Lakini Mtanzania akisikia vile anashtuka. Huyu bwana anataka nini? Sisi katika eneo hili sisi ndio tuna eneo kubwa la ardhi. Unashtuka. Sasa haya mambo ya sovereignty nayo kidogo mpaka uje ufikie kwenye ule umoja. Ya kazi ni kubwa.
Sana.
Sisi tuwashukuru waasisi wetu, Mwalimu na Mzee Karume.
Mzee Karume.
Tanzania kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar ndio muungano peke yake uliodumu Afrika na ambao ni mfano. Kumbuka Mwalimu wakati tunapata independence Tanganyika alisema nataka kuchelewesha ili wenzangu wapate Tuungane tuwe kitu kimoja. Ndio ilikuwa vision ya Mwalimu. Sasa viongozi wetu waichukue hiyo, kama kweli tunahitaji Afrika moja, Afrika yenye sauti moja duniani, kama inavyoonyeshwa kwenye Agenda 2063, lazima kwanza viongozi tuwe kitu, nchi ziwe ni kitu kimoja, sio kuzozana, kupigana, kuvamiana. Nadhani hilo ni muhimu sana, viongozi hao wanaogombea walijue.
Wajue hilo. Maneno ya kwake Omar Mjenga, huyu ni mtendaji mkuu wa kituo cha sera za kimataifa, lakini pia ni mwanadiplomasia mbobezi ambaye tumekuwa naye hii leo katika uchanganuzi hapa. Tulikuwa tukitupia jicho uchaguzi wa mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika AU, kinyang'anyiro ambacho kitafanyika tarehe 15. Na sasa kuanzia kesho pia zile kamisheni nyingine ndogo ndogo zitakuwa zikifanya chaguzi zake ili kukamilisha na uchaguzi wa kamisheni yenyewe ambako mwenyekiti wake kwa sasa ni Moussa Mahmat Faki, ambaye ndio hivyo sasa utawala wake unaelekea ukingoni, watatu akichuana, kisha kwamba mmoja wao ndiye atakayeibuka kidedea. Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Mimi naitwa Nurdin Selemani, kutakie usiku mwema, panapo majaliwa tukutane tena kesho. Kwa heri.